Mtu mmoja ambaye ni mkazi wa Maji ya Chai katika kijiji cha Embaseni hapa mkoani Arusha alifahamika kwa jina la Ndelilio Mbise amenusurika kifo baada ya kucharangwa mapanga na jirani zake baada ya kwenda kuokoa ugomvi ambao ulikuwa umetokea katika moja ya familia. Akizungumza kwa uchungu kuhusiana na tukio hilo, Mbise amesema kwamba tukio hilo limetokea siku ya tarehe 14 mwezi wa 5 majira ya usiku, na ameviomba vyombo vya dola kuchunguza tukio hilo na kuchukua hatua za kisheria kwa mhusika wa tukio hilo ambaye kwa hivi sasa inaelezwa kwamba ametoroka, huku wenzake ambao alishirikiana nao wakiwa maeneo ya mitaani. Mimi ni Profit Manga ambaye nimezungumza na Ndelilio Mbise akiwa ananieleza kiundani kuhusiana na tukio hilo. Miongoni mwa watu wanaotuhumiwa kumjeruhi mtu huyo ni pamoja na Emmanuel Joseph Ayo pamoja na Sunday Shango aliyekimbia akidaiwa kwamba yeye ndiye aliyemkata mapanga kwa kiwango kikubwa Ndelilio.
Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5, muda wa jioni, muda wa saa 3:58. Basi jirani yangu hapo alikuwa na kwa kuna ugomvi hapo barabarani ambao ni getini kwangu. Basi nikatoka nje nikachungulia nini, mbona jirani yangu kuna kelele. Basi ile kutoka nje na hivi, basi ndio nikaja watu wakaanza kunishambulia na mapanga, ambao huyo mtu anasema ana pesa anaweza akaniua. Mimi ni maskini, siwezi kufanya chochote. Polisi wote wako chini yake na OCD yuko chini yake, kwa hiyo hakuna kumwambia, hakuna kumsemesha kitu. Mimi nilikuwa naomba msaada wangu kupitia rais, naomba Rais Mama Samia Hassan Suluhu, naomba kunisaidia ili nipate haki yangu. Nikatokatwa kichwani, nimevunjwa mguu mara mbili. Kwa hiyo niko naomba msaada. Mimi kilichosababisha mimi hamna sababu aina yoyote. Aliniambia tu anaweza kwa vile mimi ni maskini anaweza kuniua, ani katikati kabisa. Kwa vile yeye ana pesa, hamna mtu wa kumwambia chochote. Ama.
Mimi naitwa Franaeli Mwika Ayo, ni mshili wa mlalamikiwa Ima. Chanzo cha tukio hili nilipopata zile taarifa ni kati ya Yusto na Ima. Mara nyingi sana huwa wanakuwa na ugomvi wao mdogo mdogo, lakini yale mashindano sasa ndio yameanza, ndio yamezaa huu ugomvi wa kuwa wanapigana, lakini chanzo ni yale tu purukushani za familia. Purukushani za familia tu.
Jina naitwa Thomas Kambele Ayo. Chanzo cha hili tukio, kwanza huyu kijana alikuja kwangu usiku kwenye saa 3 hivi, alafu akawa anamuhitaji Westo, akaniambia nimuitie Westo. Wakati huo kwa sababu ilikuwa ni usiku, nikamwambia tatizo ni nini, akaniambia wananionea, kwa hiyo nataka ni leo nimuue na mimi ninywe sumu nife. Sasa mimi ni kama baba yake nikamwambia sasa hili jambo litawezekana kuzungumzwa. Nikamwambia nenda nyumbani alafu tutazungumza kesho. Akakataa kukataa, nikambembeleza bembeleza kwa sababu na yeye alikuwa ana hasira. Nikamwambia twende nikupeleke nyumbani. Nikampeleka mpaka nyumbani kwake. Akafungua geti akaingia ndani akafunga. Nikamwambia kesho nitawaita wote alafu na baba yako tukae pamoja tuje tuzungumze tumalize, ni mambo madogo tu. Akasema sawa. Sasa akaingia ndani, mimi nikarudi kaja nyumbani. Baada ya kukaa kulala kidogo, nikasikia geti la Westo linapigwa mawe. Kumbe amesharudi na mke wake, wanaanza wanataka kuvunja waingie ndani. Nikaingia kwa huku, kuna geti la huku, nikaingia kwa huku, maana nilifikiri wameingia ndani. Nikaingia kwa huku, kufika kule nikakuta mawe yanarushwa ndani. Sasa nikarudi. Kurudi sasa nizungukie huku niende nikamzuilie kwa kule. Kurudi huku kumbe Ndelilio ndio naye amekuja na gari yake kutoka Sabato. Kumbe hapo hapo amepambana naye. Ndelilio alipomuuliza ni shida gani, akaanza kumvamia na yeye sasa. Mimi kurudi sasa kwenda kuzungukia kule tayari nikakuta Ndelilio ameshakatwa amelazwa hapo chini na watu wengine wameshakuja saa hiyo. Kwa hiyo na watu wakaja pale akakamatwa, Panga alinyang'anywa, ndio mgonjwa akapelekwa hospitali. Yeye hakuwa na ugomvi naye. Yeye amekuja akakuta geti linapigwa mawe, akashuka kwenye gari anauliza kuna nini. Na yeye akamuuliza, wewe unauliza kama nani? Ndio akamfuata sasa. Na kumshika na kumkata.
Wakati jeshi la polisi mkoani hapa likiendelea na uchunguzi wa tukio hilo ili kuwatia mikononi watuhumiwa hao na kuwafikisha katika vyombo vya dola, baadhi ya ndugu wa watuhumiwa wamesema kwamba wamejaribu namna ya kusuluhisha swala hilo ili liishe kinyumbani, lakini bado watuhumiwa hawakuthubutu kutoa ushirikiano.
Taarifa hizi nilizipata, na baada ya kuzipata nikachukua hatua, nikapanda mpaka kwa mlalamikiwa ambaye ni mzee Joseph na watoto wake. Baada ya mwisho nikakutana na mzee mwenyewe. Sasa tulivyoongea, tulipanga kwamba mzee ataita watoto wake pamoja na wazee wa familia, tutaongea. Baada ya hapo tutachukua hatua.
Mtuhumiwa na huyo tukio yuko nje anajidai ya kuwa yeye anaweza kufanya chochote na ana pesa, kwa hiyo hana lolote la kufanyiwa. Ana pesa na anamudu kila chochote kitakachotokea mbele yake.